Ambao wanasubiri kumalizana nao kwenye issue za mikataba, kwenye kuwavunjia mikataba ili pasitokee zile kesi za mchezaji pamoja na klabu, kwa sababu mara nyingi Simba ni mara chache sana kuikuta Simba imeshtakiwa labda kutokana na masuala ya kudaiana na wachezaji, kwa sababu wanakuaga wako clear sana kwenye haya mambo, wao hawapendi kuwa na longolongo na mchezaji. Na kwa Simba sasa hivi kwa wale wachezaji ambao huenda walikuwa na msimu mbaya, lakini si kama walikuwa na katika performance mbaya, isipokuwa tu ni kwamba msimu kwao haukuwa mzuri kwao, bahati mbaya sana, kwa sababu sasa hivi Simba inaenda kujijenga upya, kwa hiyo hawatakuwa tena na nafasi labda ya kupewa kuonyesha tena nini ambacho wako nacho. Tumemwona mfano mzuri tu Babacar Sarr. Babacar Sarr, kila mtu ambaye alikuwa akimuona, kila mtu alikuwa anatoa analysis zake binafsi, kwamba mwingine alikuwa anasema bado hajaonyesha kile ambacho kilikuwa kinahitajika, mwingine profile yake ya uchezaji haijatendewa haki, lakini sasa kwa sababu alishindwa kuonyesha kile ambacho kilimfanya akaletwa katika ligi yetu, basi Simba ameweza kumuondosha, na maana kwamba hakukuwa na chansi ya yeye tena kuweza kufuta makosa yake na kujirekebisha. Kwa hiyo kwa wale wachezaji ambao walikuwa Simba wakashindwa kuattain yale ambayo Simba wanahitaji, especially wachezaji wa kigeni, ndio hao wengine tumeona wameshapewa thank you na Ahmed kwa kauli yake kwamba tusubiri, kuna wengine ambao watapewa thank you. Of course kwa Simba ni kitu kizuri na ni kitu kizuri sana, kwa sababu unapoamua kufanya jambo basi lazima uingie kwa miguu miwili, yani usiingie kwa mguu mmoja. Unapoamua kusafisha basi unasafisha kiasi kwamba hata jambo huenda labda kwa msimu ujao jambo likafaa au lisipofaa, usiwe unalawama, ni lawama kwenye upande wa uongozi zisiwepo, kwa sababu kama majina ya wachezaji ambao tumeona yameingia ni exactly ndio sajili ambazo mara nyingi tunazizungumza ziwe zinafanyika, kwa sababu ni sajili zenye adabu, ni sajili zilizonyooka. Wamechukulia wachezaji ambao wana majina huko walikotoka, kuna wengine ambao wana tuzo za wachezaji bora huko kwenye sekta au kwenye namba ambazo wanazicheza huko walikotoka. Kwa hiyo inakupa picha kwamba mkakati wao ni mkubwa zaidi, na hata wako wachezaji ambao pia walikuwa na majina, lakini klabu wenyewe wakaamua kuiweka pressure chini na kuweza kuwaondoa bila kujali majina ambao walikuwa nayo, kwa sababu wanaamini ni wakati sahihi wa wao kuweza kurudisha kile kilicho bora na kuirudisha Simba katika piki yake waliokuwa. Kwa hiyo pongezi sana kwa viongozi wa Simba kuweza kuamua kufanya maamuzi ambayo ni magumu, kwa sababu kuna wakati unaweza ukawa umeishi na mtu muda mrefu au umeishi na mchezaji muda mrefu katika timu. Kwa hiyo kwenye masuala ya kutoa thank you unakuwa labda unawaza, kwa sababu sisi tunafahamu hizi timu zetu za Kariakoo zinabebwa sana na mashabiki. Yaani mashabiki mara nyingi viongozi wanatamani kufanya lile jambo ambalo litawaridhisha mashabiki zao, lakini kwa nyakati hizi Simba wamesema no, wameamua kutoa vile vyote ambavyo vilionekana kwamba havistahili kuendelea kuwepo ndani ya Simba na kuamua kuitengeneza Simba mpya. Angalia wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya Simba, angalia miaka yao. Wapo katika miaka ambayo ni michache au miaka midogo midogo sana. Ina maana wana uwezo wa kuzidi kuitumikia Simba leo, kesho na hata kesho kutwa, depending tu na hali zao halisi zitakavyokuwa za kimwili, kiakili na mazingira yenyewe, pamoja na kocha ambaye au pamoja na ubongo wa mwalimu ambao unatumika sasa kwenye kuwatengenezea combination hao wachezaji kuweza kutoa kile kitu ambacho wanaweza kukitoa uwanjani. Kwa hiyo kwa kauli ya Ahmed na kwa uongozi wa Simba, so far sidhani kama mashabiki kuna ambacho wanawadai viongozi honestly, kwa sababu wamefanya kile ambacho wao wameweza kukifanya sasa ili kuweza kuirudisha furaha ya wana Simba tena na ili kuweza kuirudisha Simba, kuipa heshima ya Simba na kuirudisha katika piki yake. Sasa kitakachofuatia si uongozi, kitakachofuatia sasa ni kocha, ni namna gani ambavyo ataweza kuattain au kuseti zile goals za klabu, yale matarajio ambayo klabu wako nayo kwa msimu ujao, kuweza kuyatoa katika makaratasi au katika viti ambavyo walikaa muda wa kikao, kuyapeleka sasa uwanjani, tuone je, Simba msimu ujao itarudi katika ile piki yake ambayo alikuwa nayo. Lakini kwa sasa hivi ukiulizwa utakuwa 50-50 kwamba kwa sajili ambazo zimefanyika utatamani sana hao wachezaji kile ambacho walikionyesha mpaka wakasajiliwa basi waje wakionyeshe, na ikitokea kile ambacho kiliwafanya wakasajiliwa wakaweza kukionyesha, basi tunaizungumza Simba ambayo imerudi katika piki yake, kwa sababu ni wachezaji ambao wana majina makubwa, ni wachezaji ambao ni very talented, ni wachezaji ambao kwenye usajili wao watu wameangalia maslahi mapana ya klabu na kuweza kuirudisha klabu katika ile piki yake. Kwa hiyo pongezi kwa viongozi wa Simba, tuone sasa ni nini ambacho mwalimu mwenyewe Fadlu atatuonyesha sasa ndani ya pitch, kwa sababu nje ya pitch pameshatengenezwa. Sasa je, ndani ya pitch ni nini ambacho mwalimu ataenda kukipika? Tuone Simba ikirudi katika ile fomu yake.
Sawa na kwa maana Nsajigwa, tuende tukaitazame kauli ambayo ameitoa Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi. Ahmed, kwa namna ambavyo amezungumza ni Tukirejea na kauli ambayo aliweza kuitoa Ally Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga. Ndio maana Yanga hawataki kutoa thank you kwa wachezaji ambao wamewaacha, kwa sababu kama inashusha heshima ukilinganisha na hii kauli ambayo ameitoa Ahmed Ally.
Yaani ukimwaga mtu unashusha heshima.
No, si kumwaga, yani unamwaga kwa namna gani? Umemsikia vizuri Ahmed Ally ama nimpige tena?
Nirudie.
Sawa, ngoja tuende tukamsikia hapa Ahmed Ally.
Nadhani mmeshuhudia mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika kwenye timu yetu. Kuna wachezaji ambao tumewaondoa kwenye timu yetu, sio kwamba walikuwa wabaya, lakini kiukweli ni kwamba wasingeweza kutusaidia tena Simba Sports Club. Wachezaji wote hao tumewapitishia wembe na kuleta wachezaji wengine wapya. Kwa hiyo wachezaji waliobaki Simba hivi sasa ni wachezaji ambao tuna imani nao na uadilifu wao, tuna imani na ubora wao, tuna imani na utiifu wao, na wataifanya kazi ya Simba kwa moyo mmoja. Wale wote ambao tulikuwa na mashaka mashaka nao, hasa kwenye eneo la ubora, wote tumewafagia na tumeleta watu wengine wapya ambao imani yetu inatuambia kwamba watakwenda kuifanya kazi ya Simba kwa ubora, kwa ufanisi na kwa utiifu wa hali ya juu kweli kweli.
Ni Ahmed Ally, umesikia Nsajigwa?
Ya, nimemsikia. Na inahitaji utulie tu ili uweze kumuelewa.
Inahitaji utulie.
Yaani usikurupuke.
Nahitaji D mbili.
Hadi mbia hazihitajiki pale.
Okay.
Ya, kwa sababu mimi sijaona neno baya ambalo alisema. Amesema ameondoa wachezaji ambao walikuwa na mashaka mashaka nao sasa kwenye ubora.
Wamewafagia. Wamewafagia.
Amewafagia.
Ukiwa unafagia unataraji kuondoa kitu gani?
Si ondoa uchafu. Ya, kama mtu ameshinda kukufanikisha, maana yake hiyo ni lugha ya picha tu.
Sawa, twende tu.
Sasa utaelewaje wewe? Maana kama mtu walikuwa nao msimu uliopita na msimu mwingine wameshinda kuwanufaisha, maana yake hawafai kuendelea kuwa nao. Ndio maana wameondoa. Kwa hiyo hizo kauli zote kwangu mimi ni maelezo tu baada ya habari, lakini habari ni kwamba walikuwa wachezaji ambao bado hawahitajiki Simba, ndio maana wakaamua kuondolewa. Na kuwaaga ni jambo sahihi, ndio maana ukiangalia unapita kwenye page za club jinsi ambavyo walikuwa wanawaaga, walikuwa wanatumia tu lugha ya kawaida, na kwa bango pale na kushukuru kwa muda wako, msimu unaokuja au utakuwa tena sehemu ya kikosi. Lakini kwa Ahmed hapa anaongea na mashabiki, anaongea na wanachama, ni tofauti na ambavyo vitaandikwa kwenye page za club au kupita labda kwenye application. Huku lazima aongeze mbwembwe ambazo ni sana kwa sababu ipo anaongea na watu ambao wanahitaji vitu kama hivi. Lakini ingetokea labda ametumia lugha za matusi, kukejeli kama ambavyo wanatumiaga kidogo, ningeona kuna ukakasi, lakini kuwanyoa, kuwafagia, kwa mimi sioni kama ni shida. Amefagiliwa kweli?
Kiboko.
Hamna, mbona amuongei?
Kiboko kabisa. Unajua Wastara, unajua kwa nini Wastara anacheka? Bado hujamjibu ambacho Wastara anakihitaji mjibu.
Sio kwamba kuna kitu na kihitaji, lakini kwa hapana, mimi nimetaka tu au Hamisa, kuna namna ambavyo
Labda kipi ambacho anakihitaji? Labda yeye ana swali.
Yeye ameelewa.
umemuelewa zaidi Ahmed Ally kuliko hivi ambavyo ameeleza Nsajigwa.
Hivyo hivyo ambavyo Nsajigwa ameeleza ndio hivyo hivyo ambavyo pia mimi nimeelewa, ila kama nilivyokuangalia ni kama hujakuwa satisfied na majibu.
Amalizika. Labda kama kuna swali la nyongeza.
Sawa.
Au kwenye swala la uadilifu, kwa sababu amezungumzia hapo issue ya hebu play tena ile sauti kidogo.
Unataka tena kumsikia Ahmed Ally?
Yes.
Sawa.
Nadhani mmeshuhudia mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika kwenye timu yetu. Kuna wachezaji ambao tumewaondoa kwenye timu yetu, sio kwamba walikuwa wabaya, lakini kiukweli ni kwamba wasingeweza kutusaidia tena Simba Sports Club. Wachezaji wote hao tumewapitishia wembe na kuleta wachezaji wengine wapya. Kwa hiyo wachezaji waliobaki Simba hivi sasa ni wachezaji ambao tuna imani nao na uadilifu wao, tuna imani na ubora wao, tuna imani na utiifu wao, na wataifanya kazi ya Simba kwa moyo mmoja. Wale wote ambao tulikuwa na mashaka mashaka nao, hasa kwenye eneo la ubora, wote tumewafagia na tumeleta watu wengine wapya ambao imani yetu inatuambia kwamba watakwenda kuifanya kazi ya Simba kwa ubora, Kwa ufanisi na kwa utiifu wa hali ya juu kweli kweli.
Sawa, na Hamisa, pasi na shaka umesikia?
Yeah, yes, nimemuelewa Ahmed kwamba sasa kwa kauli yake hapo kuna kama namna ambavyo mimi sijaelewa kwa sababu kwamba ambao tutakuwa nao sasa hivi ni ambao hatuna shaka na viwango vyao, hatuna shaka na uadilifu wao.
Haujaelewa kipi hiko?
Kwa hiyo kwenye ambao wamepewa yeah, yes, sasa si ndo yani
Amesema wana imani nao. Asa imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Inawezekana akawa hivyo au asiwe hivyo. Lakini angesema tuna uhakika nao, hapo mthibitisho.
hujaelewa ambacho mimi bado niko nataka kukimaanisha. Yani nilichokimaanisha ni kwamba amezungumzia issue ya uadilifu, ndio maana nikajiuliza kwenye hizi thank you zilizotolewa kuna ambao wamepewa thank you kwa sababu si viwango tu bali pia hawakuwa waadilifu au
Okay, tuendelee.
Wapo.
ambao hawakuwa waadilifu.
Na uadilifu katika eneo
Wapo.
Okay, fine.
gani sasa?
Hapo labda ndio ambapo ndiko.
Kuitumikia klabu.
Yaani kwa mtu wa kawaida pengine hajakupata vizuri. Kwa maana ukisema mchezaji ambaye ni mwadilifu anakuwa ana vigezo gani ili kuwa mwadilifu kwa club?
Yeah, wewe umesajiliwa labda na Simba au Yanga, uitumikie Simba. Kwa hiyo inabidi kuwa mwaminifu kwenye kazi yako. Yaani usifanye vitendo vyovyote vile ambavyo vitahusika moja kwa moja kuweza kuibomoa klabu yako. Hapa kizungumzia uadilifu, anarejea kwenye wachezaji ambao walikuwa wanatuhumiwa kwamba labda si wameuza mechi, wamefanya nini. Vitendo kama hivyo ndio vitendo ambavyo si vya kiuadilifu kwa sababu vinakuwa vinahujumu taasisi ambayo wewe imekuajiri.
Aha, okay.
Kwa hiyo kauli ya Ahmed hapo ina base hapo. Na ukifuatilia kwenye hizo sehemu utakuta kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanahusishwa na wenyewe pia wameweza kuondoka. Kimtaja kama mtu kama Inonga, ni mchezaji ambaye tangia zile goli 5 mpaka anakuja lile kosa alifanya mechi ya Ahly, goli ambalo lilifungwa na Hamed Kuka, mpaka anakuja kuondoka hapa. Issue ilikuwa ni hiyo, na ilifika mwishoni hapa alikuwa Inonga anakaa bench, na ukifuatia taarifa za ndani ilikuwa labda ni taarifa ya uongozi, bwana huyu inabidi akae bench kwa sababu anaonekana anatuchomesha. Hata mashabiki pia walikuwa wanasikia hivyo. Kwa hiyo ukifuatia hizo senga mama amezisoa, kuna wengine vilikuwa ni viwango, lakini pia kuna wengine imani ilikuwa imeshuka, walikuwa hawaamini tena kama ni waaminifu kwa taasisi ya klabu ya Simba.
Sawa, na ujumbe wako msikilizaji na mwanamichezo nitaupata kupitia 0683802966, lakini pia kule live YouTube East Africa Radio tunakupata kwa uzuri, na Wastara 24 kule Instagram ukiandika nitakuja kupita nao.
You are listening to
93.7 East Africa Radio, Arusha.
East Africa Radio.
East Africa Radio, together tunawakilisha.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
We got the DJs.
The king is in the mix.
It's the perfect timing.
DJ
45. DJ 45 King in the mix.
King East Africa Radio DJs with the fire mix.
East Africa Radio.
All hits.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Tumerejea mwanamichezo ambao uko nasi hivi sasa tukiwatazama wekundu wa Msimbazi Simba na matarajio yao kuelekea katika msimu mpya wa mashindano 2024-2025. Lakini tukitoka hapo tuangaze Azam FC ambao wenyewe hivi sasa wako airport Dar es Salaam wakiwa wanaianza safari kuelekea kule Morocco kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa mashindano. Kumbuka Azam FC wao wenyewe wiki iliyoisha walikuwa pale visiwani Zanzibar wakiweza kujiandaa pia kwa ajili ya msimu mpya na kucheza mechi kadhaa za kirafiki, lakini wakarejea Dar es Salaam na hivi sasa wanaelekea kule Morocco kwenda kukamilisha pre-season yao ambayo pia watakuja kuimaliza huku jijini Dar es Salaam. Azam FC hawa wawakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa nao wanakwea pipa, maana wanaondoka saa 2 usiku.
Na yes, na kwa mtazamo wangu au kwa ninavyoangalia Azam ni kama msimu ujao kama kuna surprise ambayo wanatuandalia, kwa sababu kwa namna ambavyo wamejipanga kuanzia kwenye engo za usajili, ingawa pia wamepoteza moja ya wachezaji wao ambao walikuwa ni muhimili wa timu Kipre, lakini football nayo ni biashara. Lakini kwenye engo ya Ya ubora wa wachezaji, wameingiza wachezaji, na pia hata kwenye mechi za kirafiki unawaona wao wana kitu fulani ambacho wanaweza kukionyesha kwenye mechi sasa za kimashindano. Kwa hiyo sasa kwa kambi yao ambayo wameshaimaliza Zanzibar, sasa hivi wanaondoka, wanaenda kujiandaa. Nadhani wanatamani sasa kwa Azam sasa hivi wao wamemaliza msimu ulivyoisha, wamemaliza nafasi ya pili. Kwa hiyo sasa ni namna ipi sasa au ni mbinu zipi ambazo wao kama klabu watajiwekea au ni mikakati gani ambayo wataichukua sasa kutoka pale katika nafasi ya pili kwenda katika nafasi ya kwanza. Kwa issue ya Azam, of course kuna vitu vingi ambavyo nje ya uwanja huwa vinazungumzwa, lakini mimi huwa sipendi sana kuwa negative kwenye vitu. Napenda kuwa positive kwa sababu huwa nimeshawahi kuviona vilabu vingi ambavyo yani ni vilabu vichanga ambavyo vina struggle sasa kuingia katikati ya vile vilabu ambavyo tayari vimeshaweza kudominate. Kwangu nikiitazama Azam naichukulia kama vile Atletico Madrid jinsi ilivyo. Yani namna, yani kupenetrate baina ya Barcelona na Real Madrid si kitu simple.
Okay.
Yani vitazungumzwa vingi, sijui kwenye viongozi, sijui kuna ambao wanacheka wakifungwa na Simba, sijui kuna viongozi ambao wanacheka kufungwa na Yanga, lakini ukweli ni kwamba kupenetrate baina ya vile vilabu viwili pale Simba na Yanga ambavyo vimejijengea ufalme kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja, na wewe ambaye unataka kupenetrate wewe ni mchanga kabisa.